Nipo na kijana mwingine hapa pembeni yangu pia naye atakwenda kutoa maoni yake kuhusiana na 4A9 ambayo ipo chini ya T.R. Msigwa, dawa hii ambapo tunapita mtaani tunakusanya maoni kwa Watanzania juu ya dawa ya 4A9. Pembeni yangu niko na kijana mwingine ambaye naenda kuzungumza naye hapa kuhusiana na dawa ya 4A9 na tiba asili kwa ujumla. Kijana, habari?
Salama kabisa bro.
Ningependa kufahamu nazungumza na nani?
Unazungumza na Geoffrey Ngalipia.
Wewe ni mkazi wa eneo hili la Kibaoni au ni upo kwa ajili ya shughuli tu hapa?
Mimi kiufupi tuseme ni mgeni lakini nina muda kidogo hapa Kibaoni. Tuseme sasa ni mwenyeji kabisa.
Sawa, tunapozungumzia 4A9, unaelewa nini kuhusiana na 4A9 au unaifahamu vipi 4A9?
4A9 na kwa matangazo nayasikia kwenye redio sijawahi kuiona, lakini kwa matangazo nasikia ni dawa ya asili, ni dawa ya asili ya mitishamba na kazi yake nasikia.
Una kipi sasa cha kumshauri mtaalamu huyu wa tiba hii ya asili, dawa ya 4A9 T.R Msigwa?
T.R. Msigwa na mshauri azidi kutembezea hizi dawa, na matatizo yako mengi, watu wengi tunapata matatizo na tunaenda kwa wataalamu mbalimbali, tunaenda hospitali, tuna matatizo mengine hayaponiki hospitali, yanatakiwa atibike na dawa za asili. Kwa hiyo namshauri azidi kutusambazia, na kama hivyo mmekuja kutufanyia interview kama hivyo, kumpa ushauri kwamba azidi kutusambazia dawa, dawa ziwe bora, Wanatanzania wanategemea hizo dawa.
Kuna timu yoyote ambayo ushawahi kuiona ikipita kukusanya maoni kwa Watanzania tofauti na timu ya T.R Msigwa?
I say, tofauti na nyinyi hapana. Yaani hapana, sijawahi kuona kusema ukweli. Sijawahi kuona kweli.
Una kipi sasa cha kushauri kwa hiki ambacho T.R Msigwa anakifanya?
Ushauri wangu ni alichokifanya ni kizuri, ni kizuri sana, kuwapitia baadhi ya watu, kuwazungumza nao, kujua jinsi gani dawa inavyofanya kazi. Umeona? Kwa hiyo ni ushauri wangu ni kitu kizuri alichokifanya. Watu wengi tunajua dawa ipo. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuyatoa.
Sawa, haina noma bro.